Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza icecream aina mbili. Icecream ya parachichi pamoja na icecream ya ndizi. Na hivi ndivyo ice cream zetu zitakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni maparachichi matatu. Hakikisha umeyaosha vizuri kabla ya kuyakata. Baada ya hapo sasa tutayatoanisha na kuweza kuyakatakata, alafu tunayaweka ndani ya mfuko kama hivi na kuenda kuyaweka katika freezer ili yaweze kushika donge kabla ya kuyatumia. Okay? Na parachichi zetu zimeshika barafu kama mnavyoziona. Kwa hivyo sasa zipo tayari kutumika. Tutatumia yogurt, hii ni yogurt plain condensed milk, nitatumia ikopo moja. Asali kijiko kimoja cha mezani, iliki nusu kijiko cha chai, vanilla nusu kijiko cha chai. Katika jagi yako ya blender utaanza kuweka condensed milk iwe chini kwanza, alafu tuweke asali kijiko kimoja cha mezani, iliki, yogurt. Baada ya hapo sasa ndo tutaweka parachichi letu. Na kama itakuwa blender yako haiko madhubuti, ni vizuri uliwache nje parachichi lako kwanza ili kidogo liweze kutoka barafu kidogo kabla ya kusaga. Lakini kama itakuwa blender yako iko na nguvu, unaweza tu kusaga moja kwa moja. Na wakati pia unasaga, utasaga ukipumzika, ndio usiweze kuua blender yako. Baada ya muda utastopisha blender yako na utakoroga vizuri ili mchanganyiko wako uweze kuchanganyikana vizuri. Baada ya hapo sasa utafinika na kuendelea kusaga hadi utakapokuwa nyororo vizuri kabisa kama huu wangu mnavyouona hapa. Na sasa unaweza kuweka rangi kama itakuwa unataka kuweka rangi ili rangi ya avocado isipotee kwa sababu tumeweka maziwa. Lakini kama hutaki kuweka rangi si lazima. Na baada ya hapo itakuwa upo tayari, tutautoa na utachukua kontena yako kama hivi, chombo chako, alafu utamimina mchanganyiko wako. Alafu pia ni vizuri wakati unafinika uweke lailoni kwanza. Hivi itakusaidia ili upepo usiingie ndani ya ice cream, ndio ice cream yako isije kufanya ubarafu kwa ndani. Kwa hivyo ni vizuri ufinike na lailoni kama hivi. Baada ya hapo sasa tutaenda kuiweka kwa freezer ili iweze kushika vizuri. Okay? Na ice cream yetu ipo tayari. Kwa hivyo sasa nitaiwacha kabla ya kuitumia kwa muda wa dakika 2 hivi ili iweze kuyayuka kidogo, kwa sababu ilikaa kwa freezer usiku mzima. Kwa hivyo ni vizuri ice cream yako uiache kwa muda ianze kulainika kabla ya kuitumia. Baada ya hapo sasa niko na chombo changu hapa hivi kama mnavyokiona. Kwa hivyo sasa tutaweka ice cream yetu, na kama mnavyoiona inatoka kwa njia ya urahisi, ipo nyororo vizuri kabisa kama mnavyoiona, haisumbui kutoka kwa sababu nimeiacha kwa muda kidogo. Natumai mkijaribu hii recipe yangu mutaipenda sana hii ice cream ya avocado. Yaani hapa ni utamu utamu wa hali ya juu yani. Kwa hivyo sasa tuendeni tukatengeze ice cream yetu ya pili ambayo ni ice cream ya ndizi ama banana ice cream. Mahitaji yetu ni ndizi. Tatumia ndizi 4. Hakikisha umeosha ndizi zako vizuri kabla ya kuzitoa maganda. Baada ya hapo utazikatakata vizuri na utaziweka ndani ya mfuko na kwenda kuziweka katika freezer hadi zitakaposhika barafu. Okay? Ndizi zetu zimeshika barafu vizuri. Kwa hivyo sasa tuanze kutengeza ice cream yetu. Katika jagi ya blender utaweka maziwa yako ambayo ni condensed milk. Mimi nimetumia kopo moja, lakini unaweza kutumia nusu kopo kama hutaki sukari nyingi. Yogurt kikombe kimoja, kwa sababu hizi ni ndizi, hatuweki vikombe viwili. Iliki nusu kijiko cha chai, vanilla nusu kijiko cha chai, asali kijiko kimoja cha mezani. Tutaweka ndizi zetu na kuanza kusaga. Na kama nilivyosema, kama itakuwa mashini yako haina nguvu, ni vizuri kidogo uache ndizi zako zitoke ubarafu kidogo ndo uendelee uanze ama kuendelea na kusaga. Baada ya hapo sasa utasaga ukipumzika hadi mchanganyiko wako utakapokuwa laini. Alafu sasa utachukua kijiko ama mwiko na utauchanganya mchanganyiko wako ili uweze kuchanganyikana. Baada ya hapo sasa utaendelea kusaga hadi utakapokuwa nyororo vizuri kabisa kama hivi wangu mnavyoona hapa. Utachukua kontena yako na utamimina mchanganyiko wako vizuri kama hivi. Na pia nimetumia matunda makavu kama itakuwa unapendelea. Nimetumia tofauti, aina 4 tofauti yani. Utakoroga vizuri kama hivi, alafu utachukua lailoni yako, utafinika juu ili kuzuia unyevu usiingie katika ice cream yetu. Baada ya hapo utaweka ufuniko wako ubane vizuri na ukahifadhi ndani ya freezer kwa muda wa masaa 3, itakuwa ipo tayari, ama ukiweza usiku mzima pia. Okay. Na ice cream yetu ipo tayari kama mnavyoiona, yangu ilikaa kwa freezer usiku mzima. Kwa hivyo sasa nitaiacha kwa muda wa dakika 2 ipumzike kabla ya kuitumia ili iweze kuwa laini. Alafu nitachukua glasi yangu kama hivi na kuanza kuweka ice cream. Kama mnavyoona ice cream yetu hapa inatoka vizuri sana, yani ipo nyororo vizuri kabisa. Haikupi shida wakati wa kutoa kama itakuwa umeiacha nje kwa muda dakika 2 kabla ya kuitumia. Ukishaitoa katika freezer huwa haikupi shida kabisa. Itakuwa inatoka nyororo kwa njia ya urahisi kama hivi yangu mnavyoona hapa. Na ice cream yetu ya ndizi ipo tayari kama mnavyoiona. Yani kusema la ukweli ni utamu utamu wa hali ya juu yani. Natumai mkijaribu hizi recipe zangu mbili mtazipenda sana hizi ice cream. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Asanteni sana na nawapenda nyote. Bye.